Sasa mcheke mnune, mimi wala siongei uongo, naongeaga ukweli tu. Tuko kwenye kampeni ya kuitambulisha kampuni kwenye mkoa wa Njombe. Tumeshamaliza kuitambulisha kampuni kwenye vijiji 63 kwenye halmashauri ya wilaya ya Rungwe kule Tukuyu, tukaenda Mbozi, tumerudi Njombe. Huu leo ni mkutano wetu wa 31, na kwenye maredio mnasikia msikii? Pigeni makofi basi. Sasa leo nimewaletea dozi mpya. Leo ni mpya. Kuna matatizo mengi. Watu wamekuja kuleta utaalamu hapa, utaalamu ambao unatufanya kama ulitakiwa kuvuna kilo 100 kwenye mti unavuna kilo 30. Kama ulitakiwa kuvuna kilo 500 kwenye mti unavuna kilo 100, kwa sababu hatujapata wataalamu walioishi na parachichi muda mrefu, waliobobea waje watupe utaalamu. Wataalamu wanaokuja hapa ni wanunuzi, anakuwa na lengo tu la kupata matunda. Ili apate matunda aje na gia ya utaalamu, anakuja anakisia kisia. Kaeni vizuri, mimi niwaambie. Hapo vipi? Kaeni vizuri, mimi niwaambie. Parachichi tunazozilima, kwa mfano parachichi hizi hapa mnazoziona hizi hapa, hizi parachichi zilitoka kwangu, miche hii niliipa shule. Walimu pigeni makofi na nyinyi. Anayebisha abishe. Ndio unamuona andika ndiye mdesi anyoche mkono. Parachichi hizi mimi ndio nimeleta, nimekuja kutoa utaalamu wa kuchimba mashimo na sasa zimepandwa. Huu mti mmoja huo sasa hivi kwa wastani ilikuwa huo unatupatia fedha za Kitanzania kwa umri wake 300,000 mpaka 500 mti huu. Huo mti hapo umetelekezwa, hautunzwi. Kinachofanyika hapo ni kuuharibu mti. Kwanza niwape somo la upogoleaji.